Na sisi ndio watoto wake.
Zaidi ya wanafunzi 200 kutoka shule mbalimbali katika ukanda wa Nyanza walishiriki mashindano ya klabu za uandishi wa habari ya kanda ama wakanda ya Nyanza. Wanafunzi hao walishindana katika vipengele vya usomaji wa habari studio, uandishi na uwasilishaji wa habari pamoja na podcasti, wakijadili masuala ya kijinsia, elimu na mazingira. Lengo kuu la mashindano hayo lilikuwa kusaidia utekelezaji wa mtaala wa elimu unaotegemea umahiri wa CBE katika shule za msingi na sekondari ya juu, ambapo wanafunzi wanahimizwa kuchagua mwelekeo au taaluma wanazopendelea. Kwa mujibu wa walimu waliohudhuria hafla hiyo, mashindano hayo ni muhimu kwa kuwa yanawasaidia wanafunzi kutambua mapema taaluma wanazotaka kufuata na pia yanawapa mwanga wale wanaotamani kuwa wanahabari siku zijazo.
Sciences, whereby we find the journalists, we find the public relations students, and then we have the media and technology. We are actually encouraging all schools from across the country to come on board and also do this to help encourage, nurture our students for the future.
This is an eye-opener to them, especially those who aspire to be journalists. As a teacher, I've also learned a lot. We are about to take them through what we call pathway selections. And for those who want to be journalists, I think they know which track to take from, whether print, whether electronic, and many other tracks within the journalism field.
This was not only a competition, but we have learned what to go and do in our journalism club. We have learned what we have not done in our journalism club that has not been done in our club.
Tukiachana na hayo kutoka Nyanza, tuingie sasa katika kaunti ya Kiambu ambapo wanawake kaunti